MFALME Zumaridi.
Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo msicheze sasa. Mungu anatenda, Mungu anajibu. Anayetenda matukio hayo sio mwanadamu, sio mwili huu, no. Anayetenda ni Mungu, na Mungu huyo sasa hana mwili. Lazima tumtambulishe kwa Watanzania na wanadamu na dunia nzima kwa ujumla. Watu leo wanakaa kanisani wana smile, walikuja wako hivi magonjwa, leo wako hivi. Hey! Walikuja wako hivi. Sasa hivi unaona anashangilia, baba! Sasa si ni Mungu huyo? Au unasema kwako si Mungu huyo? Lazima atangazwe, lazima atukuzwe, lazima ahimidiwe, lazima atangazwe, lazima ahimidiwe, lazima ahimidiwe, lazima ahimidiwe, lazima atukuzwe. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Naomba ule ushuhuda uje ule humu ndani ule Mama Petro, ulete ushuhuda. Mungu ndiye anayetenda. Subiri na ushuhuda uone sasa. Ndio utajua kama najiita Mungu mimi au kuna Mungu amekaa ndani yangu ndiye anayetambulisha. Sema amina Bwana Mfalme. Anayetambulishwa sio mwili, anatambulishwa Mungu ambaye hana mwili. Matendo yake haya yeye ndiye anayofanya na sisi tunamtambulisha yeye. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, msianze kunibeza, msianze kunitusi kama tu mama, mama ni sio mama. Baba ndiye anayetenda leo kwa watu mpaka wanalia machozi. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Naomba yote aje hapa. Muone hii kitu hii alikuwa anakufa. Nini? Ni bundi. Hey. Alitumiwa bundi. Akaja akatumiwa hii hapa. Hii hapa iingie kwenye sikio lake. Watu ifungue. Yaani vingo vinaliwa hivi, ningetafuna hapa sasa hizi. Sasa mdudu angemuingia kwenye sikio, ingekuwaje watumishi wa Baba? Huyu mdudu kama angefaulu akaingia huko. Alipopiga tu hapa, akapiga chini akakauka mkaa pale pale. Ngoja yeye mwenyewe aseme.
Tumsifu Mfalme Zumaridi.
Mfalme tu, hamna kwingine.
Mfalme wetu ameniwezesha kuniokoa katika dimbwi ambalo lilikuwa limenikuta kule kwenye kazi ya ulinzi. Wanafungulia magari ya meneja wa bandarini. Wakati nikiwa niko kazini, nimekaa kwenye kiti changu pale mlangoni, kwa sababu magari yote yanayokuja lazima niyapokee na kuyafungulia. Wananikabidhi funguo zote za mageti na zile za ndani kabisa kwenye milango ile ya magari yanayoingia ndani zimejengewa jumba mle ndani, zile gari ndogo. Kwa bahati mbaya nimekaa katika kiti pale, nikaletewa salamu, kapita kama kitu kama ndege ikanipepea kwenye bega. Nimevaa zile kombati zangu zile za jeshi. Wakati nimekaa nikapuuza, nikaona kwamba labda ni kitu cha kawaida. Saa 6 za usiku ndipo sasa akaja yule mgeni wangu rasmi. Nikajua kwamba leo hapa sasa, kikaja kikapiga pale kwenye ukuta nilipokuwa nimemimina yale maji ya Mfalme Zumaridi. Nikawa nimejua kwamba hii ni nguvu ya Mungu aliyonipa Baba Zumaridi. Nikajua kwamba hapa sasa huyu ndege atakufa. Nilikuwa nasema ndege wa kawaida. Akawa kama amejeruhiwa bawa lile moja, akaenda na serepuka mpaka kwenye choo cha ndani. Kaenda tena kajigonga kule.
Akaenda kufia huko.
Akauka.
Akakauka hapo hapo. Wakati alipokauka, mimi sikufuatilia wakati huo usiku, kwa sababu huku niliona kwamba nikiacha wazi, kwa sababu ni ngome kubwa, nitamwangalia asubuhi. Sasa wakati umekucha, yule mfanyakazi wa ndani, kuna binti hivi akaamka mapema, huwa anaamka saa 11:30 kufanya usafi pale. Akaanza kusema hili hapa ni nini? Ni ndege. Akasikia yule mama mke wa bosi akasemaje, chukua koleo ulirushe kule kwenye manani, kwenye majalala kule. Basi yule binti nikawa nimeona kwamba ngoja nije nikalione na mimi. Ilikuwa ni nini? Ni vile lililonikuta usiku. Basi wakati nimeenda nikakuta basi yule mama, yule binti amelirusha, akapita baba asubuhi hiyo. Baba yule alikuwa amevalia kanzu nyeupe. Akasemaje?
Kwa nini sasa? Nini? Hujasema.
Libundi. Huu bundi wangu, huyu bundi wangu ni kitu changu hiki, niende nacho. Nikasikia tu kwa nyuma, nani huyo? Kuna baba mmoja huyo huko amefika amelibeba. Basi wakati ule ni mimi nikawa sasa sifuatilii tena, nikajua kwamba ningejua ningelihifadhi kwa sababu ningempelekea baba akalione. Kumbe wakati tunaangalia tena, kumbe ameshadondosha kitu pale, bundi huyu, unaona.
Bundi alikuwa na hii hapa.
Na hili ndio lilikuwa pamoja na hili. Basi nikawa nimefanya nini? Nimelichukua hili kama ushuhuda, nije nimletee Mfalme Zumaridi ili ayaone hayo yote aliyonipa mimi, nikapona, maji yakaniokoa katika yote, yakaonekana kama haya.
Haya, sema na kuhusu hii hapa. Hii ndege hii.
Ilikuwa kama tarehe, tuseme kwamba ilikuwa kama siku ya Jumaa, siku ya kutoa nani sadaka ya nani, nimeleta usiku wa, ilikuwa sijui tarehe ngapi, ilikuwa siku ya juzi ile. Nikawa nimefanya nini? Nimetumiwa tena kama kitu kama hiki, ikaja kujigonga kwenye sikio. Ilikuwa kwamba kiingie sikioni.
Naomba wembe, leta wembe hapo, tuchane hivi.
Wakati kimejigonga kikadondoka chini na kufa, kikawa kama kimekaushwa. Kuangalia kimekufa kabisa, hakina uhai tena.
Ilikugonga wapi?
Lilinigonga kwenye sikio, lilitaka liingie kwenye sikio langu, likadondoka chini, likakauka hapo hapo, sio kwamba liliendelea.
Kwa hiyo nataka niingie huko. Likaanguka chini. Likakauka.
Nikamsifu Mfalme Zumaridi, kweli ni Mungu ambaye amempa uwezo na nguvu. Inatakiwa sote tumkubali, kwa sababu hakuna Mungu mwingine ambaye amekaa ndani yake. Ni Mungu aliyeumba dunia hii, na mimi ameniokoa katika dimbwi kama hili.
Hii dawa, sogeza hii kamera hapo. Kuna dawa na hela za zamani. Kuna shilingi moja hii hapa. Shilingi moja hii hapa, kumbe bado zipo tu kwa wachawi. Shilingi 20. Kuna jigongo. Na kuna dawa, na kuna dawa. Muona watumishi, na maana huyu alikuwa anakufa. Na maana sasa hivi lilikuwa limefungatwa, limening'inizwa kwenye bundi. Leo bundi akadondosha sasa. Kwa hiyo akafaidika kwa gaba haka. Bundi akachukua leo baba aliyevaa kibaragashia, sema ni ya kwangu hii, nenda nayo.
Kumbe vita ilikuwa bado.
Kumbe vita bado. Baada ya siku ngapi ngapi tena akatumiwa aka. Muona akang'ang'ania kuingia sikioni, Zumaridi akakatoa. Kajianguka chini kakakauka pale pale. Ogopeni maji. Ogopeni watumishi wa Mungu maji ambayo mnachukua hapa kwenda kuyamwagiza nyumbani kwa majumba yenu. Ogopa. Haya matukio yamefika mangapi? Sura la tatu, sura nne, sura ngapi? Muona mambo haya sasa. Nipe kitambaa kile kitu. Ubarikiwe mtumishi wa Baba. Hiyo ilikuwa ni vita, lakini Zumaridi amekutetea.
Zumaridi tumsifu
Baba barikiwa.
Baba.
Mpe makofi mtumishi wa Baba. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Ainuliwe Baba yetu Mungu wetu chini ya jua. Mbarikiwe. Kwa mambo yote haya mnayoona mahali hapa sio mwanadamu anayofanya, bali ni Roho wa Mungu ameshuka, amekaa ndani ya mwanadamu. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Na huyo Roho ndio anayetenda yote. Sema amina Bwana mfalme. Ndio maana huyu baba angekufa, ile nani ile bundi ingemkausha yeye, lakini tena ikakauka yenyewe. Na hiyo ilizi ilikuwa imebeba kaangusha, akabeba akatuletea kama ushuhuda. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo hayo matendo yote ameonayo anatenda Mungu ndani ya mwanadamu, sio mwanadamu. Kwa hiyo anamtambulisha Mungu anayafanya haya. Mungu akitoka ndani yangu sina uwezo wa kufanya lolote. Sema amina Bwana mfalme. Sina uwezo wa kufanya jambo lolote. Sema amen. Sema amen. Lakini leo na uwezo kwa sababu yumo ndani yangu na wala hawezi kutoka kamwe, kwa sababu namtunza, namlinda, nampa masharti yake na ayafanya. Kila anachokitaka nakifanya, atatoka lini? Mbarikiwe na mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.